Give God praise wherever you are.
Unaweza kumpa Mungu sifa popote ulipo.
You can give God praise.
Unaweza kumpa Mungu sifa.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
We are for the glory of God.
Tupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And we are a result of the God creation.
Na sisi ni matokeo ya uumbaji wa Mungu.
Whether we live or we die,
Tuwe tunaishi ama tufe,
glory belongs to the one who created us.
utukufu uende kwa yule aliyetuumba.
Might as he is,
Mwenye uweza kama alivyo,
powerful as he is,
mwenye nguvu kama alivyo,
and all of us, because we believe in him,
na sote kwa sababu tunamwamini,
at the end of the day, heaven is our home.
mwisho wa siku mbingu ndiyo nyumbani kwetu.
It is true.
Ni kweli
We may walk in the different season,
tunaweza kutembea katika vipindi tofauti ama nyakati tofauti, nyakati ngumu ama majira magumu,
very hardship season. But one thing we have,
lakini jambo moja tulilonalo,
we must believe
lazima tuamini,
heaven is our home.
mbinguni ndio nyumbani kwetu.
Why heaven is our home?
Kwa nini mbinguni ndio nyumbani kwetu?
Because heaven is for those who believe in Christ.
Kwa sababu mbinguni ni kwa wote wanamwamini Kristo.
And you are in this church because you believe in Christ.
Na wewe uko kwenye hili kanisa kwa sababu unaamini katika Kristo.
The one who started the journey,
Aliyeianzisha safari
he the one who finished the journey,
ndiye atakayemaliza safari,
and then now is ruling the heaven and the world.
na sasa anatawala mbinguni na duniani.
So we should not worry about anything.
Kwa tusiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote.
You can have your seat for this time.
Unaweza kuketi mahali popote ulipo.
I was not supposed to come here
Sikutakiwa kuja hapa
because of preparation, because of the thing that I'm preparing myself for prayer, because of the deliverance that will be happening there at Kibaha.
kwa sababu ya maandalizi ya maombi ambayo nafanya kwa ajili ya ukombozi utakaofanyika kule Kibaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
My heart is bleeding
Unajua moyo wangu unavuja damu
like others.
kama wengine.
To me is more painful
Kwangu inaumiza zaidi
when I heard the news about my lovely father, Prophet TB Joshua, died.
nilipopata habari za kipenzi changu babangu Nabii TB Joshua,
The one who told me
aliyeniambia
and give me the assurance about the God whom he called me.
na akanipa uhakika wa Mungu aliyeniita.
You are in this ministry,
Upo katika huduma hii,
but this ministry is a result of the word from Prophet TB Joshua.
lakini huduma hii ni matokeo ya neno lililotoka kwenye kinywa cha Nabii TB Joshua.
If it could not be him
Kama asingekuwa yeye
to assure me
kunihakikishia
about the call that God called me,
kwa habari ya wito ambao Mungu ameniita,
I could not continue to serve God.
nisingeendelea kumtumikia Mungu.
Because in that time,
Kwa sababu katika huo wakati
I was going through a difficult time,
nilikuwa napitia wakati mgumu sana,
an understanding time,
wakati nisiokuwa ambao sikuuelewa,
and myself to doubt if it is God called me.
na mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka kama ni kweli Mungu ameniita.
And sometimes you receive the message from a different friends.
Na unajua wakati mwingine unaweza kupokea taarifa kutoka kwa marafiki tofauti tofauti,
They doubt your call.
wanakuwa na mashaka na ule wito wako.
But I praise God for one thing,
Lakini namsifu Mungu kwa jambo moja,
to meet with TB Joshua.
kukutana na Nabii TB Joshua.
That day we meet together
Siku ile ambapo tulikutana
is the day that I started having a settled heart of walking with God
ndio siku ambayo nilipata utulivu wa moyo wangu wa kutembea na Mungu
and to listen what God is telling me.
na kusikiliza kile ambacho Mungu ananiambia.
Now, you are seeing what is happening at Kibaha.
Sasa unaona kile kinachotokea kule Kibaha
It's a result of this great man of God.
ni matokeo ya huyu mtumishi wa Mungu mkubwa.
I call him father because he's the one who opened my eyes.
Namuita baba kwa sababu yeye ndiye aliyefungua macho yangu.
The last day,
Siku ya mwisho
We meet in the office.
Tulikutana ofisini kwake.
We were together.
Tulikuwa pamoja.
He gave me some book of leadership.
Akanipa baadhi ya vitabu vya uongozi.
It's the last book I received from him.
Ndio kitabu cha mwisho ambacho nilipokea kutoka kwake.
And the other books, and they give me. And a fun thing,
Na kilicho cha kufurahisha,
when God showed me about the great man of God is going to die, the known over the world,
Mungu aliponionyesha kwamba mtumishi mkubwa wa Mungu aliyefahamika dunia nzima anakwenda kufa,
he hid the picture to me.
alinificha ile picha yake kwangu.
He knows what he did.
Anafahamu alichokifanya.
And I mentioned, I said he's going to do a great, he did a great job.
Na nilitaja kwamba amefanya kazi kubwa sana.
A very great job.
Kazi kubwa sana.
God, he showed me.
Mungu alinionyesha.
Showed me.
Alinionyesha.
And I came here last year. Last year.
Na nilikuja hapa mwaka uliopita.
It was last year.
Ilikuwa mwaka uliopita.
I said I saw next year.
Nisema niliona
I saw we are entering another year, but I'm seeing. This is what God showed me.
nasema tunaingia mwaka mpya, lakini naona hicho ndio ambacho Mungu amenionyesha.
I thank God for giving me the grace of hearing and seeing.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusikia na kuona.
Because most of the message,
Kwa sababu jumbe nyingi
when I came to deliver here,
nilipokuja kuziachilia hapa,
you know it came to pass.
unafahamu kwamba zote zimetimia.
It was very hard to believe,
Ilikuwa ngumu sana kuamini,
but it is true, my daddy, he passed away.
lakini ni kweli kwamba baba yangu amelala.
The Bible is telling me
Biblia inaniambia
in the book of 2 Timothy,
kwenye kitabu cha Timotheo wa pili
chapter 4,
sura 4
verse 6 there.
mstari wa 6 pale,
Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Continue.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
A great news to me.
Habari njema zilizokuu kwangu,
My daddy, he finished the race.
baba yangu amemaliza mwendo.
And this was a prophecy that my daddy in Christ, he gave me. The first day we meet, we see him in Scoan. Can pray.
Na huu ndio ulikuwa nabii wa kwanza ambao babangu alinipa tulipokutana kule Skoani.
Receive the grace of giving.
There's a journey before you. And at the same time, I see God want to use you.
Yes, very true.
And you have that heart.
Yes, very true.
Okay?
Thank you. Thank you.
I want to see you, please. Come on. There's a journey before you. And at the same time, I see God want to use you.
Yes, very true.
And you have that heart.
Yes, very true.
Okay?
Thank you.
The Bible is telling me, the message that they give me is from the book of the same Timothy verse 5.
Biblia inaniambia ujumbe ambao baba alinipa unatoka kwenye kitabu kile kile cha Timotheo.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. First of all, vumilia mabaya huko uendako. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Praise God, hallelujah. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. That's why he said that the journey before you.
Akasema kuna safari mbele yako.
And at the same time, I see God
Na wakati huo namuona Mungu anaenda kukutumia.
is going to use you. You know, when the prophet say that the journey before you,
Unajua nabii anaposema naona safari mbele yako,
all of us, we know journey.
wote tunafahamu safari
Ups and down.
ina kupanda na kushuka.
Ups and down.
Kupanda na kushuka.
Luxury and vagrant, but glory belongs to God.
Lakini utukufu uende kwa Mungu.
I know.
Nafahamu.
To me,
kwangu
It's very hard time.
Ni wakati mgumu sana kwangu.
I know spiritually when you have a father, I know the importance of having a spiritual father.
Najua kiroho ukiwa na baba, najua umuhimu wa kuwa na baba.
And I'm happy for you, you have a spiritual father.
Na nina furaha kwako kwa sababu una baba wa kiroho.
But your prayer can make me to be strong.
Lakini maombi yako yanaweza kunifanya niwe imara.
So every time when you get time to pray for your things, don't forget
Kwa wakati wote unapopata muda wa kuomba kwa ajili ya vitu vyako, kumbuka kuniombea.
to pray for me. Together,
Kwa pamoja
we'll win the battle.
tutashinda vita.
The prophecy that God showed me, this was the word of God.
Unabii ambao Mungu alinionyesha, hili ndio lilikuwa neno la Mungu.
See what is happening.
Ona kilichotokea.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Mungu hatoruhusu jambo lolote litokee katika nchi bila kuwafunulia watumishi wake manabii jambo hilo. Katika ibada ya Jumapili tarehe 6 Disemba mwaka 2020, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya kifo cha mtumishi wa Mungu nchini Nigeria. Hivi ndivyo alivyosema.
I have a message.
Nina ujumbe.
I have a message.
Nina ujumbe.
So all of us
Kwa sisi wote
will ask God mercy upon that servant man of God,
tutaomba rehema za Mungu kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu,
because I'm seeing a man of God in Nigeria.
Kwa sababu namuona mtumishi wa Mungu Nigeria.
In Nigeria.
Nigeria.
In Nigeria.
Nigeria.
I'm seeing a man of God.
Namuona mtumishi wa Mungu anakwenda kuondoka.
Is going to pass away. He's going to pass away.
Anaenda kuondoka.
I'm seeing a man of God in Nigeria.
Namuona mtumishi wa Mungu Nigeria.
He's going to pass away.
Anaenda kuondoka.
I'm not God, but this is what I saw.
Mimi sio Mungu, lakini hicho ndicho nilichokiona.
I'm seeing crying of many people.
Naona watu wengi wakilia.
I'm seeing the news in different places.
Naona habari mpya mahali tofauti tofauti.
I'm seeing a man of God.
Namuona mtumishi wa Mungu.
He has a big church.
Ana kanisa kubwa sana.
I'm seeing it.
Namuona.
So, I as a man of God, I'm still in the journey.
Bado niko safarini.
So, if you give mercy,
Kwa hiyo kama unatoa rehema, na wewe utapata rehema.
you receive mercy. I want all of you to join me
Nataka wote muungane na mimi
to ask the mercy of God upon that servant,
kuomba rehema za Mungu juu ya mtumishi wa Mungu, ili kwamba
so that he should not miss heaven.
asikose mbingu.
He did a great work.
Amefanya kazi kubwa.
Great work.
Kazi kubwa.
I'm seeing a news.
Naona habari mpya.
I'm seeing a man of God.
Muona mtumishi wa Mungu.
He has many people all over the world.
Ana watu wengi dunia nzima.
He's going to pass away.
Anaenda kuondoka.
So we are not praying to stop.
Kwa hiyo hatuombi ili kuzuia.
How can we stop
Tunawezaje kuzuia
when time came?
pale muda unapokuwa umefika?
How?
Tunawezaje?
Praise God.
Mungu asifiwe.
When it comes to the issue of death,
Inapofika swala la kifo,
we speak mercy.
tunatamka rehema.
And we beg God so that our friend should not be in bad way.
Na tunamwomba Mungu ili rafiki yetu asiende kwenye njia mbaya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because I saw.
Kwa sababu niliona.
I saw.
Niliona.
I saw.
Niliona.
I saw.
Niliona mtumishi wa Mungu Kule Nigeria.
A man of God in Nigeria. Time already is over.
Muda wake tayari umekwisha.
So I was hearing to pray the mercy of God.
Kwa nilikuwa nasikia tumuombee rehema za Mungu.
The mercy of God.
Rehema za Mungu.
You are going to hear.
Unaenda kusikia.
It's not far.
Sio muda mrefu.
Who is above God time?
Nani yuko juu ya muda wa Mungu?
No. No one.
Hakuna hata mmoja.
Do you have seen a servant who is known over the world more than TB Joshua?
Je, umewahi kumuona mtumishi wa Mungu anayefahamika dunia nzima zaidi ya TB Joshua?
No man of God is known all over the world more than TB Joshua.
Hakuna mtumishi wa Mungu anayefahamika dunia nzima kama TB Joshua.
Every nations you know, they know TB Joshua.
Kila taifa unalijua Wanamfahamu TB Joshua.
Every nation that you know, even the nation that you don't know, they know Prophet TB Joshua
Kila taifa unalojua, hata lile taifa ambalo hulijui, wanamjua Nabii TB Joshua
for the love that God he put in him.
kwa ule upendo ambao Mungu ameweka ndani yake.
Others, he not reached to them through deliverance, but he reached to them through love.
Wengine hakuwafikia kwa kuwafungua, aliwafikia kwa njia ya upendo.
Through love, he reached to them.
Kupitia upendo akawafikia.
That's why when I come here and I deliver the message,
Ndio maana anapokuja hapa na kuachilia ujumbe,
and I see the message is clear, I said,
naona ujumbe uko wazi kabisa.
let us pray so that you should not miss heaven.
Ndio nikasema acha tuombe ili kwamba asikose mbingu.
I said, how I'm not God, how can I stop is the will of God?
Nikasema mimi sio Mungu, mimi nawezaje kuzuia mapenzi ya Mungu?
So the death of Prophet TB Joshua is God's will.
Kwa mauti ya Nabii TB Joshua ni mapenzi ya Mungu.
So because of what happened,
Kwa sababu ya kile kilichotokea,
glory belongs to Jesus.
utukufu ni wa Yesu.
And let his name be glorified.
Na acha jina lake litukuzwe.
To us,
Kwetu,
even though it is pain,
hata kama inaumiza,
but it is joyful.
lakini ni furaha.
Because God has showed us
Kwa sababu Mungu alituonyesha
it is him he took TB Joshua.
kwamba ni yeye ambaye amemchukua Nabii TB Joshua.
We are crying because we wanted to,
Tunalia kwa sababu tulikuwa tunamhitaji zaidi.
we needed him more.
Tulikuwa tunamhitaji zaidi.
But God, he needed him more and more.
Lakini Mungu ndiye amemhitaji zaidi na zaidi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
So we are celebrating
Kwa hiyo tunasherehekea kwa kile ambacho amefanya.
for what he has done. Kwa mimi binafsi, I've cried, I've cried, I've cried, I've cried. And the Lord said, I talked to you.
Nimelia, nimelia, nimelia. Bwana akasema, niliongea na wewe.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
I started saying, you know I'm a human being.
Kaanza kusema, unajua mimi ni binadamu.
See, I've talked to you.
Sema niliongea na wewe.
I prepared you.
Nilikuandaa.
And the things 3 days ago, I was not feeling well.
Na tangu siku tatu zilizopita sikuwa najisikia vizuri.
4 days ago, 3 days ago. 3 days. Huyo akaniambia, "Daddy, hauko sawa." Nikamwambia siumwi. Daddy, hauko sawa. Yani I was off. I cannot pray. I can't do anything.
Nilikuwa siko vizuri, sikuwa na uwezo wa kuomba, sikuwa na uwezo wa kufanya chochote.
I've tried to go to play a game,
Nikajaribu kwenda kucheza mpira,
football, because I love to play football.
mpira miguu, kwa sababu napenda kucheza mpira miguu,
But I was off the game.
lakini bado sikuwa vizuri kwenye huo mpira.
I was off game.
Sikuwa vizuri kwenye huo mpira.
Trying to do this, trying to eat.
Jaribu kufanya hiki.
They prepare the nice food, but trying to eat, but I failed to.
Waliandaa chakula kizuri. Jaribu kula lakini bado nikashindwa.
They give me a drink, I'm trying to drink, but I cannot finish the drink.
Wakanipa kinywaji ili ninywe lakini sikukimaliza.
So I was off, off, off.
Kwa hiyo sikuwa vizuri kabisa.
Even yesterday, we were about to go to the hospital.
Hata jana tulikuwa karibu tuende hospitalini.
So today morning,
Kwa hiyo leo asubuhi napokea habari mpya.
I'm receiving the news. So I become more worse.
Kwa hiyo ikawa mbaya zaidi.
Even I'm standing here by the grace of God.
Hata nasimama hapa kwa neema ya Mungu.
So I've tried to go to the hospital.
Kwa nijaribu kwenda hospitalini.
We do a checkup, full blood picture and everything. They saw me, I'm okay.
Waliniona kwamba niko sawa kabisa.
I'm very okay. Everything is okay.
Niko sawa kila kitu.
So me, there's something was going on in the spirit.
Kwa maana yake kuna jambo lilikuwa linaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Yani kuna kitu kime left kwenye ulimwengu wa nini? I'm not okay.
Siko sawa.
I've tried to eat a good things,
Nilijaribu kula vitu vizuri,
but nothing happened.
lakini hakuna chochote kilichotokea.
Kumbe kuna kitu kifanyeje? Kimeondoka. But is our work now
Lakini ni kazi yetu sasa
To keep believing in God, to put our faith in God is our work now.
Kuendelea kumwamini Mungu, kuweka imani yetu kwa Mungu. Hiyo ndio kazi yetu sasa.
But one thing we need to have,
Lakini jambo moja tunahitaji kuwa nalo, kufurahia, kwa sababu TB Joshua ameenda mbinguni.
to rejoice, because TB Joshua, he went in heaven. He went in heaven.
Ameenda mbinguni.
One thing we need to have to believe, and we have faith.
Jambo moja tunahitaji kuamini na tuna imani.
God has assured us that TB Joshua, he went to heaven.
Mungu ametuhakikishia kwamba TB Joshua ameenda mbinguni.
If he went to heaven, now it's our duty now
Sasa ni wajibu wetu
to stand very, very strong
wa kusimama kuwa imara sana
with Christ.
katika Kristo.
Hatuwezi kumwenzi TB Joshua kwa namna nyingine yote more than love. More than love.
Zaidi ya upendo, kupendana, kusaidiana kwa kadri tuwezavyo, kuombeana,
Loving one another, helping one another, better we can. Praying for one another. Nadhani ndio njia pekee rahisi ya kuweza kukumbusha kwamba it is true there was the man we were under, Prophet TB Joshua.
kwamba ni kweli kulikuwa na mtu ambaye tulikuwa chini yake, Nabii TB Joshua,
And still this ministry is under that cover.
na bado hii huduma iko chini ya hicho kifuniko.
Kwa sababu mtu anapoondoka neema huwa haifi. Neema huwa haiondoki, neema inabaki pale. But
Lakini
anapokuwa muhusika mwenyewe ambaye alibeba ile neema ameondoka, it is true, it is pain.
ni kweli inaumiza.
It is pain.
Inaumiza.
Yaani sana hapo nasikia tu papo umekuja kanisani nasikia Nabii Sanga ame. You know what I'm saying? Yani, it is true, it is the right place.
Ni kweli ni eneo sahihi.
Lakini, yani, you know what I'm saying?
Unajua ninachokisema?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So we have a long journey to go.
Kwa tuna safari ndefu ya kwenda.
Yeye kamaliza mwendo na kafanya kazi kubwa sana. The work that he did
Kazi aliyofanya
is a great job.
ni kazi kubwa.
Very great job.
Kazi kubwa sana.
Kwa wale walioenda sokoni nafahamu kabisa sokoni wafanya kazi hawalali hata usingizi wale. Hata usingizi wanalala wamekaa kwenye viti. Waliokwenda sokoni wanafahamu. They work 24 hours.
Wanafanya kazi masaa 24.
24 hours.
Masaa 24.
Serious.
Kwa kumaanisha.
Working, serious working.
Wakifanya kazi kwa kumaanisha.
Serious working.
Wakifanya kazi kwa kumaanisha.
Serious working.
Wakifanya kazi kwa kumaanisha.
Wanaingia wageni muda huu, wengine wanaingia saa 9, wengine wanaingia saa ngapi, wengine wanaingia saa ngapi. Hawa wana prepare, hawa wanaondoka, hawa wanaingia, hawa wanakuja, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, hawa wana hivi, hawa wana hivi. Yani a lot of the ministry was busy every time busy. Stand up together.
Simama kwa pamoja.
To acknowledge
Kutambua
the position
ile nafasi
of the great man of God our Father in Christ, Prophet TB Joshua,
ya mtumishi wa Mungu mkubwa katika Kristo, Nabii TB Joshua.
In the prayer, not fasting.
Tutakuwa kwenye maombi, lakini sio kwa ajili ya kufunga.
Thanks to thank God for his will.
Ni maombi ya kumshukuru Mungu kwa mapenzi yake.
So in every prayer that we be praying,
Kwa katika maombi ambayo tutakao naomba,
make sure you thank God for his will to take his servant Prophet TB Joshua
hakikisha unamshukuru Mungu kwa mapenzi yake kumchukua mtumishi wake
na kumpumzisha. Kwa sababu mbinguni unakwenda kupumzika. We are working here on earth,
Tunafanya kazi hapa duniani, sio mbinguni.
not in heaven. In heaven we are going to do what?
Kule mbinguni tunaenda kufanya nini?
To rest.
Tunaenda kupumzika.
Kwenye maombi yako yoyote unayoomba, hakikisha unamshukuru Mungu. You will thank God for his will to take TB Joshua and to give him eternal rest.
Utamshukuru Mungu kwa mapenzi yake kumchukua Nabii TB Joshua na kumpa pumziko la milele.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Say, Lord Jesus, thank you for your love.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako.
Thank you for your love upon your servant, Prophet TB Joshua.
Asante kwa upendo wako juu ya mtumishi wako Nabii TB Joshua.
Lord Jesus, we give all the glory and praise for For your love, mercy, and the kindness upon your servant, Prophet TB Joshua.
Bwana Yesu, tunakupa utukufu wote na sifa kwa upendo wako, rehema na wema wako juu ya mtumishi wako Nabii TB Joshua.
Lord Jesus, we thank you for your will.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa mapenzi yako.
Thank you for your will.
Asante kwa mapenzi yako.
For taking your servant and giving him the eternal rest.
Kwa kumchukua mtumishi wako na kumpa pumziko la milele.
Giving him eternal rest.
Kumpa pumziko la milele.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa mapenzi yako kutimizwa, kumchukua mtumishi wako TB Joshua na kumpumzisha. Bwana Yesu, tunasema asante kwa kutimiza yaliyo mapenzi yako, kwa kumchukua mtumishi wako mpenzi, mtumishi wako mpendaye TB Joshua na kumpumzisha. Say thank you Jesus
Sema asante Yesu kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
for your glory, for your glory, for your glory. Thank you Jesus for your will, for your will, for your will.
Asante Yesu kwa ajili ya mapenzi yako, kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus for giving TB Joshua rest,
Asante Yesu kwa kumpa pumziko TB Joshua, pumziko la milele.
eternal rest. You can have your seat now.
Unaweza kuketi sasa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.